Amen. Bwana asifiwe. Nimesema somo linaitwa utii. Ni neno lenye herufi chache tu, ziko nne, lakini lina maana kubwa, na ni neno ambalo linaweza likafanya watu wawili waishi vizuri ama wakafarakana, au mahali penye jamii kubwa ya watu wakaishi vizuri au wakaishi vibaya. Neno utii ni neno la lazima. Bwana asifiwe. Ukienda kwenye mamlaka za kiserikali utaona mahali pengine wameandika tii sheria bila shuruti. Maanake utii bila kuvunja sheria ama bila kulazimishwa. Kwa nini? Usipotii sheria maanake utasababisha vitu vingine vitokee ambavyo havitakuwa vitu vizuri. Bwana asifiwe. Ukipita barabarani utaona kuna vibao vimeandikwa, vingine wamevichora, wameweka kitu kama tuta la viazi pale, maanake wanakuambia mbele unakoenda kuna tuta. Maanake utii, uheshimu, upunguze mwendo, uende taratibu. Lakini ukienda kwa spidi unazozijua wewe, maanake utaliparamia hiyo tuta na utasababisha maafa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yako maeneo mengi, ziko sheria nyingi. Unapopita barabarani, magari yanayopandisha kama umetoka huku unatakiwa upite upande wako wa kushoto. Hiyo ni sheria ambayo tumeiweka. Maanake ukipita upande mwingine umevunja sheria, umevunja utaratibu. Sasa kwa sababu umevunja utaratibu, maanake yupo mwingine atapita upande huo huo, maanake mtagongana, mtasababisha ajali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima utii sheria ambazo zimewekwa. Lakini leo sisi tumesababisha ajali nyingi kwa sababu tunapita tu popote, ajali zimekuwa nyingi. Bwana asifiwe. Sasa unatakiwa kutii sheria, kutii utaratibu ambao umewekwa, uliowekwa na wanadamu, uliowekwa na Mungu. Huo ni utaratibu. Mwingine umewekwa hata kwenye kibarozi chako, unatakiwa kutii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa maana ya neno utii ni kutekeleza agizo unalopewa. Kutii ni kutekeleza agizo unalopewa na Mungu, au unapewa na kiongozi wako wa kiroho, au unapewa na kiongozi wako wa serikali, au mtu yeyote ambaye amewekwa mbele yako anasimamia jambo fulani, unatakiwa kutii kile ambacho anakuelekeza ufanye. Bwana asifiwe. Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 anazungumza hapo kwa habari ya kuitii mamlaka iliyowekwa. Hebu niombe mmoja tusomee kwa haraka haraka. Rumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Tasoma katika jina la Bwana.
Tumia maiki.
Tasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka iliyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi tu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu.
Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Wakati unafungua Ibrania 13:17, Warumi 13 mstari wa kwanza. Hapa anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyowekwa. Mamlaka ziko mahali, sehemu nyingi kuna mamlaka. Hakuna mahali hapana mamlaka. Bwana asifiwe. Hata nyumbani kwako iko mamlaka. Hata unakoishi iko mamlaka.
Amen.
Hata hapa kanisani iko mamlaka. Kwenye taifa letu la Tanzania iko mamlaka. Ndio anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyowekwa. Kwa nini? Hiyo mamlaka iliyopo imewekwa na Mungu. Lakini anasema amwasie mwenye mamlaka, maana yake unashindana na agizo la Mungu. Pale ambapo utekelezi kile anachosema rais wa nchi ambaye ndio mwenye mamlaka kwenye taifa hili, maana yake haujashindana na rais, isipokuwa unashindana na Mungu. Anasema mwasie mwenye mamlaka anashindana na agizo la Mungu. Kwa nini? Hiyo mamlaka iliyowekwa, iliyopo, imewekwa na Mungu, haijawekwa na watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Yaani kama Mungu akiruhusu mtu fulani awe kiongozi, kura zetu zinaweza zisiwe na kazi. Hakuna anaingia kwenye uongozi kwa bahati mbaya, maana yake alikuwa kwenye ratiba za kimungu. Hata kama ameingia kwa njia za kuiba kura, lakini Mungu amenyamaza, maana ameruhusu aingie kwa njia ya uwizi. Akisha kaa pale kwenye kiti ndio mwenye mamlaka. Bwana asifiwe. Akisha kaa kwenye kiti, huyo ndio mwenye mamlaka, unatakiwa kumsikiliza, kufanya kile ambacho anakuamuru ufanye. Tito 3 mstari wa kwanza. Lazima uitii mamlaka iliyowekwa. Kwa nini imewekwa na Mungu? Haijawekwa na wanadamu. Hatujasoma Ibrania, anza Ibrania 13:17.
Ibrania 13 mstari wa 17, Biblia inasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana hao wamekesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema watiini wenye kuwaongoza, maana hao wanakesha kwa ajili yenu. Fikiria kiongozi anafikiria mtaa huu hakuna maji, unafikiri usiku anakuwa na mawazo gani? Maana anawaza kwa ajili yako, huu mtaa uwe na maji. Anawaza huu mtaa uwe na barabara, maana anajitaabisha kwa ajili yako. Ndio anasema watii wenye kuwaongoza. Kwa nini? Wanataabika kwa ajili yenu, wanakesha kwa ajili yenu. Usifikirie tu mchungaji kwamba anaomba. Hapana, hata kiongozi wa nchi manake anaumiza kichwa. Amepewa dhamana aliongoze taifa la Tanzania. Anapomaliza muda wake anatakiwa aache alama kwamba katika uongozi wangu nilifanya hiki, nilifanya na hiki, nilifanya na kile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maanake anajitesa kwa ajili yako, kwa ajili yetu. Tito.
Tito 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi iliyo njema.
Amen. Mimi leo nakukumbusha, sio kwamba hujui, ila inawezekana unajisahau. Nakukumbusha, anasema uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo, kwa wenye mamlaka. Uwakumbushe. Watu wanasahau kwamba wanatakiwa kutii. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Ni kweli hatuwezi kuwa viongozi wote, itakuwa ni vurugu. Lazima wepo mtu anayesimama mbele yetu, atuonyeshe mahali pa kwenda, atuonyeshe jambo la kufanya. Anapokuwa amesimama mbele yetu, tunatakiwa kumtii na kumheshimu. Tena anaongeza kitu, anasema na kuwanyenyekea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuwanyenyekea. Kuwanyenyekea pia ni lugha ngumu pia, sio lugha nyepesi. Kuna wakati tulifundishwa wakasema hivi, unaposalimiana na mtu aliyekuzidi cheo au nafasi yake iko juu kuliko wewe, unapotaka kumsalimia hutaki kumpa mkono. Bwana asifiwe. Unataka usimpe mkono, yeye ndo anyoshe mkono wake akupe wewe. Au unaenda tu unakutana na waziri na mbunge nani, unaenda kumwao ofa, si ni ndugu yako ni nani? Hapana, na kumekosa unyenyekevu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hata kama atanyosha mkono akusalimie, kuna wengine tumejaliwa huo mkono unautikisa kweli kweli. Amekupa mkono akusalimie, unamtikisa mkono. Hapana, ni kukosa unyenyekevu. Yeye ndo ana jukumu la kukutikisa mkono, sio wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unamsalimia mchungaji unamtikisa mkono. Ni kweli nilikumbuka, lakini sio sawa. Mimi ndo nina jukumu la kutikisa mkono wako, sio unanisalimia mchungaji. Hapana. Unyenyekevu. Kwanza kuna wakati unatakiwa unasalimia umepiga magoti, unapataje muda wa kutikisa mkono? Bwana asifiwe baba. Bwana asifiwe, nilikukumbuka. Wewe unatikisa mkono wa mchungaji, mkono wa kiongozi? Hapana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana kama utakumbuka wale wa siku nyingi kidogo, Nyerere alienda Uingereza akakutana na malkia wa Uingereza. Yule malkia kwa sababu alijijua level yake iko juu, alijua yuko juu, level yake iko juu, akaona mimi kumsalimia Mwafrika kwa mkono hivi sio sawa, kwa sababu ya level yake. Sio alivaa gloves kwenye mkono, sio alivaa nini, akawa anamsalimia Mwalimu Nyerere. Akakutana na mtu anayeelewa, naye akaona na mimi kwa level yangu siwezi kumsalimia mtu amevaa gloves, akampa fimbo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Anasema wakumbushe kunyenyekea kwa wenye mamlaka. Lazima uwe mnyenyekevu, uwe mtii. Unatii unachoambiwa. Wakumbushe watu wasijisahau. Wanasahau kunyenyekea, wanasahau, wapo tu wanaendelea na maisha. Lakini anasema wakumbushe kunyenyekea kwa wenye mamlaka. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Tunajifunza Yesu mwenyewe hakuwa mwanadamu, hata kama alizaliwa kwa namna ya kibinadamu, kwa taratibu zote za kibinadamu, lakini ndani yake alikuwa na uungu, alikuwa ni Mungu. Lakini pamoja na hayo, vinasema ingawa alikuwa mwana, alijifunza kutii na kunyenyekea, akatii hata mauti ya msalaba. Ibrania 5:8-9 anasema hayo maneno, hebu yasome. Alijifunza kutii, akawa mnyenyekevu.
Ibrania 5 mstari wa 8 na wa 9.
Nitasoma katika jina la Bwana. Ibrania 5 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, na ingawa ni mwanafunzi, sorry, tarudia. Na ingawa mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Rudia tena.
Na ingawa mwana alijifunza kutii kwa mateso,
Soma vizuri hapo, kuna kitu nakiruka.
na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Amen. Bwana sifiwe. Anasema ingawa alikuwa ni mwana, alijifunza kutii. Sio tu kutii, lakini hata mpaka mauti. Bwana sifiwe. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, na alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Akawa sababu. Maana wokovu tumeupata kwa sababu Yesu alitii. Asingetii maana tusingepata wokovu. Kumbuka wakati Yesu anateswa alianza kuomba maombi mabaya. Labda tu usijue tafsiri. Alianza kuomba vibaya. Akasema, "Ee Mungu, naomba kikombe hiki kiniepuke." Unajua tafsiri yake? Maana yake alikuwa anaahirisha safari asikamilishe kusudi la Mungu. Sasa kikombe kikimwepuka, manake yote yaliyotabiriwa na manabii yanakuwa batili. Yote ambayo yaliandikwa zamani yanakuwa ni batili. Lakini akakumbuka, akaongeza neno la pili, akasema si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Alipotamka hivyo, Mungu akaachilia mateso vile vile yampata. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Maana kama Mungu angeondoa kile kikombe, wokovu haukupatikana. Kwa sababu ilishaandikwa, atasulubiwa, atateswa, atasalitiwa, atauawa, atapigiliwa misumari msalabani. Anaposema kikombe kiniepuke, maana hajatii kile kilichotabiriwa na manabii. Maana yake kikishaondolewa, sisi wokovu haupo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ndio maana nasema ingawa alikuwa ni mwana, lakini alijifunza kutii na kunyenyekea. Si tu kunyenyekea mpaka wakati wa mauti. Maanake mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa mtii hata kama anahatarisha maisha yake. Wangapi wanatii mpaka wanahatarisha maisha yao? Hawapo. Bwana sifiwe. Hawapo. Mchungaji aliposema maombi yanaendelea, watu wakasema sasa hivi mahindi ni marefu. Maanake hawako tayari kuhatarisha maisha. Ndiyo wakaacha kuja kwenye maombi. Wakasema, wewe mchungaji, sasa hivi kuna giza, mahindi ni marefu. Maanake hawako tayari kutii mpaka kufa. Mahindi yakaondoa utii. Tunasubiri wavune kubaki kweupe, tuone kama bado naondoa utii au naendelea. Bwana sifiwe. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kutii sio jambo rahisi, sio jambo jepesi, ni jambo gumu, ni jambo gumu mno. Sasa mtu aliyeokoka anatakiwa kutii sauti ya Mungu.
Bila kutafuta sababu. Bwana asifiwe. Unasikia hiyo point? Mtu aliyeokoka anatakiwa kutii sauti ya Mungu bila kujali mazingira yake. Sasa sauti ya Mungu iko wapi? Iko wapi sauti ya Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Iko wapi sauti ya Mungu? Unafahamu kama hii sauti ya Cheyo ndio ya Mungu? Unaelewa hivi? Wengine hawajuaji. Wanafikiria tu anayeongea ni Elisha. Sauti ya Mungu ndio hii unayoisikia leo. Anasema unatakiwa kutii bila kujali mazingira ulionayo. Kutii ni gharama, inagharimu hata maisha, lakini unatakiwa kutii. Mungu anasema na watu kupitia mtu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Msemaji mmoja akasema, usije ukashangaa. Si unaliona hili jengo hili? Si unajua huku kote limeendelea mpaka kule. Unaweza ukashangaa linapoisha linakamilika, kiti chako kikaishia hapa hapa, huku wakakaa wengine, ila huko ndani ya hili jengo. Inaweza ikatokea hivyo. Maanake wakakaa wengine mbele, wewe ukakaa nyuma. Na ndio maana ukienda mahali popote waimbisha sifa ili wamwambie mtu omba, ombea ibada, kwanza wanatangulia kuangalia kiti cha mbele, nani yuko mbele. Wakikutaja wa nyuma, basi kuna sababu ya maana sana, lakini macho yanaangukia mbele. Sasa kama kanisa hili litakamilika, limefika kule mbele, ukaanzia kiti kikurudi nyuma, maanake utakaa mwaka mzima hata hujawahi kuombea ibada. Kuombea ibada nako ni kiroho, si unajulikana kama wasemaji ombea ibada, wanakuwa na maswali pia. Ina maana mimi nikoje? Eti watumishi, nimeanza kuongea ya mwilini sasa. Lazima ujikague. Ina maana mimi kuna kitu kimejificha hakijaonekana kwa watu. Lakini kutii neno la Kristo ni lazima.